Na maelfu ya raia wa Japan wametoa heshima zao za mwisho katika maziko ya kitaifa ya waziri mkuu wa zamani Shinzo Abe na aliyeuawa kwa kupigwa risasi Julai 8 ya mwaka huu. Majivu ya Abe yalifikishwa kwa ajili ya mazishi katika ukumbi wa Tokyo wa Budokan yakiwa yamebebwa na mjane wa marehemu Akie Abe, huku kundi kubwa la watu wakikusanyika mapema asubuhi kuweka maua kwenye hema la maombolezo. Hata hivyo, baadhi ya watu wameandamana kuonyesha kutoridhishwa na maziko hayo yanayosimamiwa na serikali, ikiwemo kutengwa kwa bajeti kubwa kwenye tukio hilo. Shinzo Abe alikuwa waziri mkuu wa Japan aliyekaa muda mrefu zaidi na ni mmoja wa watu wanaotambulika zaidi kisiasa nchini humo, lakini uamuzi wa kufanya mazishi ya serikali huku akiwa si waziri mkuu tena kumeibua upinzani miongoni mwa raia. Ikumbukwe kuwa miongoni mwa viongozi wanaohudhuria maziko hayo ya kitaifa ni waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa.